Baba, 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 baba.
Unataka kuniambia hii hali inatokana na nini? Maana sijawahi kuona hata siku moja.
Ni kweli hata mimi nashindwa kutambua ni kitu gani kimemkumba mpaka amekuwa katika hali kama hii.
Naomba jitahidi arudi katika hali yake ya kawaida, maana nakutegemea wewe. Unajua sina uwezo wa kuagua wala kutibu. Mimi ninachojua ni kuangamiza tu.
Ni kweli nalitambua hilo, lakini nikutoe wasiwasi. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka nitakapohakikisha amekaa sawa.
Sina mashaka na kazi yako. Pia nahitaji kujua ni nini tatizo kwa binti yangu mara moja.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Da, yaani huyu mwanamke ana moyo mgumu sana. Laiti mzee Makoe angejua chanzo cha yeye kuwa hivi, sijui ningekuwa katika hali gani mimi. Unamtumbulia nani macho kama mjusi kabla na mlango vile?
Kumbe siku zote naishi na mtu ambaye amemuua baba yangu. Nacheka naye, nafurahi naye, nacheza naye, kumbe ni muuaji mkubwa.
Sikiza nikwambie. Ndio maana siku zote nilikwambia wewe una moyo mdogo. Jambo pekee ambalo itakiwa tulifanye ni kuweka hii iwe siri. Mzee Makoe asijue. Laiti kama akijua, tunakuwa kifungoni mwake muda wote. Na ule mzee ninavyomjua anatuteketeza sisi wote.
Sasa nawezaje kuvumilia kumwona mtu ambaye amemuua baba yangu? Nawezaje?
Sikiza nikwambie. Kitu pekee ambacho unatakiwa ukifanye ni kuhakikisha tunaiteka fimbo ya mzee Makoe.
pasina yeye kujua. Na tukichukua ile fimbo tu, basi sisi tunakuwa huru. Lakini nje na hapo, Mzee Makoi anaenda kututeketeza na unaenda kuniponza mimi.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Usiniangalie hivyo. Kikubwa niko hai.
Pole sana. Hakika Mungu ni mwema. Nilihisi kuna jambo limekukuta, maana si kawaida yako kuagizwa na ukakaa kimya.
Mchungaji, ninachoshukuru mi bado mzima na na kila sababu ya kumshukuru Muumba wangu. Nimetembea sehemu nyingi sana Pastor, lakini mji wa Sinza ule ufai.
Vipi kuhusu Pastor Obero? Hujafanikiwa kumuona? Au ni nani amehusika katika kifo chake?
Mchungaji, taarifa ulizonipa awali kuhusiana na Pastor Obero kuwa amekufa si za kweli. Nilikutana na Pastor Obero katika ule mji wa Sinza akiwa ameshikiliwa sehemu moja panaitwa Gambosh.
Ina maana Pastor Obero hajafa?
Inaumiza sana mchungaji. Sikuwahi kuwaza katika hii dunia kuna watu wana roho mbaya kiasi hiki. Sikubahatika kutoka na Pastor Obero.
Baba, kiukweli kuna jambo ambalo nahisi kwa upande wangu haliko sawa. Maana tangu nimefika hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo sivikumbuki kabisa katika akili yangu.
Kama kitu gani? Maana naona kila kitu hapa kiko sawa tu, kuna kilichobadilika.
Ni kweli, kwanza najivunia kabisa kuwa na baba bora kama wewe, lakini nilitamani kujua ni nini hasa chanzo cha mambo yote mpaka kuondoka hapa nyumbani.
Mimi nadhani ni utoto tu, ukichanganya na ujana kwako lilikuwa shida kubwa sana mpaka ukaamua kutoka nyumbani.
Mzee Makoi.
Karibu.
Asante sana. Kalama, naona leo umetulia na baba yako mkibadilishana na ukimuuliza maswali mengi sana, lakini amekuwa muungwana sana.
Kwa maswali uliyokuwa unamuuliza. Ila na imani una maswali mengi sana ya kumuuliza. Pia samahani kwa kukukatisha.
Bila samahani, kwa sababu mimi najua kabisa wewe ndio mihimili mikuu kwa baba yangu.
Asante. Asante sana kwa kulitambua hilo. Lakini pia samahani, naomba utupishe kidogo na mazungumzo na mzee Makoe kidogo.
Sawa. Usijali kwa hilo. Baba.
Naam.
Mimi niko ndani kidogo.
Sawa. Acha tuongee na mgeni wetu.
Mzee Makoe. Asante mzee Makoe.
Umefanya vizuri sana kuja. Maana huyu kijana alikuwa ana maswali mengi sana, na alikokuwa anataka kuelekea anataka kukumbuka kitu, na mimi sitaki akumbuke kitu hata kimoja.
Nilijua hilo na ndio maana nikaja. Lakini mzee Makoe, kubwa zaidi lililonileta hapa ni swala kuhusiana na binti yako Paula. Bwana Paula sasa hivi yuko safi na hana tatizo lolote. Nadhani uliniambia nijitahidi kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha Paula anarudi imara.
Sina shaka na kazi yako, ila nataka kujua ni tatizo gani hasa lilikuwa linamsumbua.
Oh, Sinza, Sinza, oh Sinza, nani atuokoe? Ukatili Sinza, uchawi Sinza, migogoro Sinza, nani atuokoe?